Anamtatulia riziki zake, shida zake alizokuwa nazo, baada ya kwenda kuhangaika baina Safa wal Marwa, anahangaika mama. Na ndio maana hata ibada hii katika moja katika wajibati alhaji as-sa'yu, ni lazima watu wafanye sa'i baina ya Safa wal Marwa, wakienzi yule mkewe Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sasa Mtume Ibrahimu, mama huyu amepata mtoto, mtoto wenyewe amemwacha hapa jangwani, lakini pia amefishafikia umri wa kutembea naye. Allah anamwambia mchinje. Ni nini ndugu yangu katika imani? Ulikuwa na shida ya mtoto kwa muda mrefu, alafu ndipo unampata. Allah naye anamchukua, Allah naye anampa maradhi, Allah ambaye anampa matatizo mbalimbali. Wewe kama mzazi, wewe kama mlezi, unajifunza nini katika darasa la namna hii? Lakini mtume huyu wa Allah anamwambia ya kwamba mwanawe, anni adhbahuka fanzur madha tara, unaonaje mwanangu, nimeamuriwa nikuchinje, unasemaje? Mtoto mwelevu, mtoto msikivu akamwambia, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin, tekeleza baba yangu, wala usiwe na wasiwasi. Hawa ndio watoto waelevu. Je, wewe mzazi ndio watoto uliokuwemo nao? Wewe kama ndio mzazi na ndio mlezi, watoto wako wapoje? Je, ndio watoto wa Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam, au ndio wale watoto wa Nuhu alayhi salatu wassalam? Wanada Nuhu ibnah, Mtume Nuhu alimwita mwanawe, wakana fi ma'zilin, alikuwa kando kabisa, anamwambia ya bunayya bkam ma'na, ewe mwanangu panda pamoja, siku ya leo si siku rafiki, panda ndani ya jahazi hii. Lakini mtoto alimwambia saawi ila jabalin ya'simuni min alma, baba nenda zako, endelea na shughuli zako, mimi nitapanda mlima ule pale, ndio utakao nihifadhi mimi. Endelea, panda jahazi lako, panda cha kupanda chako, wala usiwe na tabu, usijisumbue kabisa. Subhanallah. Tazame Mtume Ibrahimu mwanawe amwambie ya kwamba tekeleza mwanangu, tekeleza baba yangu, lolote uliloamriwa na Allah, mimi nipo tayari kulipokea, na mimi utanikuta katika wale ambao wenye kusubiri. Lakini Mtume Nuhu alayhi salatu wasalam mwanawe anamjibu ya kwamba nenda na shughuli zako, endelea na majukumu yako, mimi nitapanda mlima ule pale. Tazama wazazi hawa wawili, Mtume Ibrahimu alipata mtoto mwema, Mtume Nuhu alipata mtoto asiyokuwa mwema. Tazama wewe wanao wapoje? Darasa hili ambalo unajifunza ndani ya ibada hii tuliyokuwa nayo, yatakiwa tujifunze katika eneo la malezi, kuwajenga vijana kumtambua Allah na kumtambua Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Je, watoto niliokuwa nao ndio wale ambao wanatekeleza ibada za Allah, au watoto ambao niliokuwemo nao ndio wale walevi, wavuta bange, watoto wa nje ya ndoa ndio tunawapokea manyumbani mwetu, ndio watoto hao? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, am kuntum shuhada idh hadara Yaqubu al-maut, je, mulikuwepo pale ambao Mtume Yakubu anatapotaka kufariki, mulikuwa hai eneo lile mulihudhuria? Idh qala libanihi, aliwaambia watoto wake Mtume Yakubu alayhi salatu wassalam. Na miongoni mwa watoto wa Mtume Yakub ni Mtume Yusuf alayhi salatu wassalam. Anawaambia ya kwamba ma taabuduna min ba'di, naomba kujua, nahitajia kufahamu, baada ya mimi nikiondoka ni nani mtakayemwabudu baada ya mimi nikiondoka? Huyu ni mtume wa Allah, awauliza watoto wake, na katika watoto wake, katika wanawe ni Mtume Yusuf alayhi salatu wassalam. Anawauliza nani mtakayemwabudu? Watoto kwa lugha ya upendo wanamjibu baba yao, wanamwambia baba yao, na'budu ilahaka, Mungu wako wewe ndiyo tutakayemwabudu, wa ilaha abaika, lakini pia ndiyo Mungu wa wazee wako Ibrahim wa Ismail wa Ishaka, Mungu wa wazee hawa, mzee Ibrahim alayhi salatu wassalam, mzee Ismail alayhi salatu wassalam, mzee Ishaka alayhi salatu wassalam.
Ndiyo Mungu tutakayemwabudu, ilahan wahida, Mungu ni mmoja, hakuna mwingine tutakayemwabudu zaidi ya huyo. Wa nahnu lahu muslimun, sisi tunakuthibitishia baba yetu kuwa sisi ni Waislamu, hatutamshirikisha Allah subhanahu. Je, watoto uliokuwa nao ndio hao? Au watoto ambao uliokuwa nao ndio hao wavuta bange? Au watoto ambao hawataki kutekeleza ibada za Allah? La haula wala quwwata illa billah. Tumezalisha taifa ambalo halina maadili. Tumezalisha taifa ambalo halimtambui Allah subhanahu wa ta'ala. Leo imefikia wakati watu wanahamasisha ndoa ya jinsia moja. La haula wala quwwata illa billah. Ma sabakakum biha ahadun min alalamin, hajapatapo kutokea kiumbe yoyote katika viumbe wa Allah akafikia mahala aanzishe tabia za namna hii. Watu wa Mtume Lut alayhi salatu wassalam waliambiwa ya kwamba ma sabakakum biha ahadun min alalamin. Umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, imefika wakati nao watu wanahamasishana, wanaambazana, wanaelezana eti umuhimu wa ndoa za namna hii. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Wallahi, watu wana nyoyo, lakini nyoyo ambazo hazina uelewa. Wana mioyo ambayo haina uelewa kumtambua Allah subhanahu. Watu wamepata elimu ya kwamba yeye ni masters, ana elimu ya digrii ya kwanza ama digrii ya pili ama digrii ya tatu, lakini ameshindwa kufahamu maelekezo ya Allah subhanahu. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, lakini wana macho ambayo hayatazami kabisa. Wa lahum adhanun la yasma'una biha, lakini pia hawana masikio ambayo hayasikii kabisa. La hawla wala quwwata. Mwenyezi Mungu akawaambia ya kwamba ulaika kal an'ami, watu wa namna hiyo kama ni wanyama. Bal hum adall, bali hao wamepotea zaidi zaidi ya wanyama. Mnyama hajafikia kutengeneza mahusiano baina ya dume na dume. Leo wanadamu ndani ya umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndipo yanazalika haya yaliyotokea. Ndugu yangu katika imani, ndugu yangu katika imani, kama mlezi, kama mzazi, fahamu darsa unalotoka ndani ya ibada hii ya haji, ndani ya ibada hii walayalin ashri, tunajikumbusha malezi ya Mtume Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Alipomlea kijana wake, alikuwa tayari apoteze mwanawe, alikuwa tayari mtoto apoteze uhai wake ili kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mtoto wako umemjenga ili amtambue Allah, ili amtambue Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam?